J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na update hizi leo ni tetesi za usajili ambazo zinaihusisha Azam FC matajiri wa Chamazi na Young Africans wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Hans Rafael amekuwa mbobezi wa kutoa taarifa za tetesi za usajili, lakini kikubwa amekuwa na wafuasi wengi ambao wanamfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii pamoja na radio station kusikia usajili unaendaje ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, wachezaji ambao wanahusishwa kuja kuungana na vilabu vya hapa ndani Tanzania. Leo ametoa update ambayo inaihusu Azam FC lakini na Young Africans, yani mchezaji kutoka Azam FC kwa matajiri wa Chamazi kuja Young Africans kwa wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram leo anatupa Transfer News Live, na kabla sija kusomea, kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Sasa Transfer News Live kupitia ukurasa wa Instagram wa Hans Rafael leo ni Gibril Sillah, muuaji kabisa. Tunamfahamu balaa lake ambalo analionyesha pale ndani ya matajiri wa Chamazi Azam FC. Hans Rafael anasema kwamba Transfer News Live, Yanga wamewasiliana na winga wa Azam raia wa Gambia anaitwa Gibril Sillah mwenye umri wa miaka 26. Yanga wanafanya mazungumzo ya awali na Sillah huku akimtaka ajiunge na timu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Mkataba wa Sillah na Azam ni pungufu miezi 6, hivyo anaruhusiwa kuongea na timu yoyote. Januari mwaka huu Azam walifungua mazungumzo ya mkataba mpya, ila haikufanikiwa kwani winga huyo hakuwa na maelewano mazuri na kocha mkuu Rachid Taoussi. Hiko ndio kitu ambacho anatupa kama Transfer News Live update za usajili Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram akituhabarisha kwamba Sillah ana mkataba ambao wa miezi 6 tu ndio ambayo imebaki yeye kusalia pale Azam FC, hivyo ana uwezo wa kuzungumza na timu yoyote, na Young Africans tayari wameanza mazungumzo na winga huyo ili kuweza kupata saini yake ajiunge na Young Africans mwishoni mwa msimu huu. Unadhani huu utakuwa ni usajili wa aina gani kama pale ambapo Young Africans wakiweza kukamilisha dili hilo la winga ambaye hatari sana anaitwa Gibril Sillah mwenye umri wa miaka 26 kutokea pale Azam FC kwenda kwa matajiri wa mitaa ya Twiga na Jangwani pale kwa Young Africans? Nipe maoni yako, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat.
Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.